Naam, karibu sana ndugu yangu, karibu sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao mnasikiza Baraka1 TV. Na nitoe shukrani zangu za dhati kwa Jide Kizenga Tembele, King Sele, kwa Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letesha, da Asha, da Arwen Kisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, na Makei kutoka Afrika Kusini, Mohamed Papire Jabu kutoka Afrika Kusini. Ndugu jamaa na marafiki wote ambao mnatusikiliza, hii ni Baraka1 TV na kipindi ni habari na maelezo. Mambo yameharibika kati ya Jean-Jacques Purusi na Jean-Jacques Elakano. Jean-Jacques Elakano ametuma taarifa nyeti za kumshtaki bosi wake. Elakano anamshtaki bosi wake, Elakano anamshtaki Purusi kwa kula pesa za province. Hii dossier tutairudia kesho nikiwa niko na Rafael Roger siku. Ayaya, Jean-Jacques anamtukana, hasa anamtukana, anamshtaki Purusi kwa matumizi mabaya ya ofisi. Aha, mambo ni magumu sana, mambo ni magumu sana. Aya, mabadiliko ya katiba, wabunge wanapania kubadili katiba. Wananchi pia wako tayari kuweza kubadili katiba. Hizi pointi mbili muhimu tutazitolea maelezo hapa hapa na tutaelewana tu, lakini pia kuna kitu kingine, kuna ujumbe mzito ambao pia nitakuletea hapa hapa tu. So karibuni sana, tushirikiane wote kwa pamoja. Ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata haya matangazo kila wakati. Mimi ni Baba la Baba, the one and only Tatao DJP. Unafuata matangazo yetu kutoka Mutula FM ikiwa iko Shabunda, na tunatoa shukrani za dhati sana kwa uongozi mzima wa Mutula FM kuendelea kupeperusha matangazo ya Baraka1 TV. Nafikiri ni jambo la heri sana. Binafsi na napongeza, yes, napongeza kwa sababu ni kazi kubwa ambayo Mutula FM iko nafanya kutoka eneo ya Shabunda, na hivyo hivyo pia tunaitangaza Mutula FM kwa nivo za kimataifa uweze kuwa nasikika pia unaposikiza Mutula FM iko Shabunda, yes. Na ukitaka kupata mawasiliano ya Mutula FM basi wasiliana na B1 TV, itakufikisha mpaka maeneo ya Shabunda. Sud Kivu bwana, kuna changamoto kubwa. Tuanze na Sud Kivu ama tuanze na Kinshasa? Tuanze na Kinshasa. Tuanze na Kinshasa. Wabunge katika muunganiko wa mapasta wakuu wa madini, viongozi wa madini wamekutanana na kujadiliana na wabunge wengine pia na wadau mbalimbali wa siasa. Wamekubaliana kwamba ni lazima mabadiliko yaweze kufanyika. Of course, mara kwa mara tunakuwa tunazungumzia hili swala. Wewe nikupatie kitu kimoja hapa. Yeah, kwa sababu unapowasikiliza watu wengine unakuwa unapata jambo jingine ambalo unawaletea watu wengine. Ushaelewa? Yes, na ndio maana ya research. Research ni kwamba unafanya research ya kitu mukitu kwa watu kisha unawaletea watu. Na ndio research na ndio information yote hiyo hapo. Nikizungumzia context ya changement ya constitution wakati wa Adamu. Mungu alimuumba Adamu ye peke. Baadaye akamletea mwanamke. Article ilikuwa ni moja tu, usikule tunda la katikati ya shamba. Hiyo ndio ilikuwa article yenyewe na ilikuwa ni interdiction, makatazo. Ina maana ndio sheria yenye ilikuwa, usikule tunda la katikati ya shamba. Haijalishi ni tunda gani, ni tunda gani, lakini ndio hiyo kwamba usile tunda la katikati ya shamba. Hicho ni kipengele cha katiba ya kwanza yenye Mungu aliweka mbele ya Adamu, kwa sababu hakungekuwa kuna makatazo mengine. Kwa mfano tuseme kwamba usitamani mke wa mwenzako, usizini. Kipindi hicho yalikuwa hakuna, kwa sababu Adamu alikuwa yeye na Eva. Aya, angetamani mke wa nani? Angezini na nani? Ilikuwa hakuna. Kwa hiyo article pekee ilikuwa ni kutokula tunda la mti wa katikati, basi. Usiibe, ataiba cha nani? Ushaelewa? Sasa inaenda wakaja wakavunja ule mkataba, wakavunja ile katiba, wakaenda kinyume na katiba. Mungu akabadilisha akasema hapana, hao watu wamevunja katiba, sawa? Na ndio hii tu tunaenda nayo Mkongo. Walikuwa ni watu hawa wawili.
Wakati watu washaongezeka wanakuwa wengi, Mungu akampatia Musa amri 10, katiba nyingine yenye kuwa na artikli 10. Ndio mnakuja usizini, tayari kushakuwa watu wengi. Usiibe, usiue, usishuhudie uongo, usifanye nini, heshimu baba na mama yako, hivyo na hivyo, watu washakuwa wengi. Kwa hiyo zikaja katiba ya artikli 10 ndani ya katiba yenye Mungu alitolea kwa ajili ya Musa na wana wa Israeli. Unaona hapo Mungu alibadilisha katiba, hakuishia pale. Baada ya Musa, Mungu pia alibadilisha tena katiba. Wakati Yesu anakuja, Yesu alisema kwamba hakuja kuvunja torati ya Musa, bali alikuja kuiongezea na kuiheshimisha na kuisimamia. Unaona? Kwa hiyo utagundua kwamba hapa kuna ulazima wa vitu kuongezwa selo context. Sasa kitu kikiko kinaniumiza mimi ni nini? Kwa nini wanasiasa wa Kongo wako wanakataa mabadiliko ya katiba ili wali Kongo hapo awali ilikuwa na watu milioni 80, watu wakaongezeka milioni 100, tuko zaidi ya milioni 150 kwa sasa hivi. Aya, nini kinafanya tusibadilishe katiba? Na ukiangalia katika vipengele vya katiba kuna maartikle zingine ambazo zinatuweka sehemu mbaya. Kwa mfano kipengele cha 240 kama sikosei hivi jamani, kama nakosea mtanikumbusha, ambacho kinasema kwamba Kongo iko tayari kusede kipande cha nchi yake. Kongo iko tayari, inaweza kuachia kipande cha nchi yake ili kulinda umoja wa Afrika. Kwa hiyo tunaweza kuacha kipande ya est ya Kongo tuiachie Rwanda juu tulinde umoja wa Afrika, tusipigane, tusiletane fujo. Ewa na sisi tuna okay sawa. Gisi huko Bukavu na Goma tunakuachia hiyo, sie tunakaa tu huku tunapenda yetu amani. Unasikia hiyo nani article? Unasikia hicho kipengele? Kiko mkatiba. Kisha wanasiasa hicho kina kipengele hawatakiongelea. Watu watakwambia tu il est interdit ya kuchanger constitution en cas de guerre. Ndio mimi hapa najiuliza, nilikuwa naongea na bwana mdogo wangu Moise. Tunasema yeye ananiambia kwamba katiba inasema bo iko hivyo inaandikwa on ne peut jamais changer la constitution en cas d'urgence, sijui quand pays iko mu état de siège. Et alors ma question est celle-ci, est-ce que le Congo iko mu état de siège? Toute la République iko mu état de siège? Non, ne fait que deux provinces, no, Nord Kivu na Ituri ndio ziko mu état de siège. Est-ce que Congo iko mu état d'urgence inchi? No, katiba inasema kwamba hawezi kuchanger katiba kama nchi iko mu état de siège. Inchi kama nchi iko mu état d'urgence, nchi Congo mzima, mais il y a ne fût que des provinces. Est-ce que ndio itafanya tusichange? Sasa batu wanabunge na wadau mbalimbali wanaevoke question ya referendum, na referendum ni expression ya population majoritaire wenyewe wanajitokeza kusema kwamba tunakubali ama tunakataa. Hata Nord Kivu, sawa, eneo zenye ziko M23 mu Nord Kivu na Sud Kivu, eneo ambazo ziko na M23, wao wasipite ku referendum, mais biko represente na sisi ambao tuko ngambo ya serikali. Tuseme mu Sud Kivu bebiko Shabunda, bebiko wapi, bebiko Uvira, bebiko Fizi na sehemu zingine, wana represente wenye wako Bukavu, wenye wako Mwenga na wenye wako sehemu zingine zile ambazo ziko na M23. Simu tunaelewana pale? Yeah. Unaona? Wenye wako Goma wako represente na wenye wako Beni na wenye wako Lubero. Unaona? Wale wanawarepresente. Kwa hiyo kama hawata participer mu referendum, wale wengine wana represente. Et c'est ça la démocratie, non? Aya, tukisema hivi tufanye referendum, tuangalie province ya Nord Kivu, tutie yote Nord Kivu na Sud Kivu. Nord Kivu na Sud Kivu. Kisha tukamate ile 24 provinces zenye zinabakia, tukonte en terme ya population. Bangapi ndo ba mingi? Utakuta benye biko Nord Kivu na Sud Kivu abafikia hata un tiers ya wenye biko mu mikoa 24 zenye zinabakia. Est-ce que tutakosa kufanya referendum juu ya hizi province mbili? Jibu ni no.
Kwa hiyo lazima referendum ifanyike ili tukubaliane kwamba on change ou on change pas, on modifie ou on modifie pas. Ili itakuwa ni sasa ni watu wenyewe ndio wataamua kufanya hilo swala. Ndio maana wabunge wanasema Mungu alichange constitution yake zaidi ya mara mbili mara tatu, kwa nini sisi tusichange? Hippolyte Kanambe yeye peke alichange, alimodifiaka kutoka ku deuxième tour mpaka kurudisha ku tour moja, alichange. Et alors kwa nini sisi tusichange? Kwa hiyo kuko umuhimu wa kufikiria mambo mara mbili na kuchange katiba juu tupate mwelekeo mpya wa hali halisi ya maisha jinsi yanatakiwa yaende kwa wakongomani wote kote ambako wako wanatusikiliza. So hiyo ilikuwa ni point ambayo kila mkongomani anaielewa na ni lazima pia tuwe tunaambiana, tunaonekana wazi ili mtu ajue kwamba kumbe ni hiki ndio kiko kinaendelea nchini. Okay, ni hivyo. Tuko Jumapili. Haya ndugu zangu, tuingie Sud Kivu. Sud Kivu tuko na probleme kubwa. Jean-Jacques Elakano anamshtaki Jean-Jacques PURUSI. Vita yaibuka kati ya PURUSI na Elakano. Hasara yaibuka kati ya PURUSI na Elakano. Jean-Jacques Elakano anasema PURUSI anaharibu province. Ndakusomea hivi vyote kesho. Kesho sasa tuko na Rafael Roger Seko ndo tutasikia utamu wa haya mambo. Utamu wa mambo. Ila tu nikusomee tu kichwa cha habari. Iko inasema le vice-gouverneur, ok, Uvira le 34 2026 numéro 0D bar 001 bar cabinet inaenda hivyo Sud Kivu 2026 transmis copie pour information à Son Excellence Monsieur le Vice-Premier ministre, ministre de l'Intérieur, Sécurité, Décentralisation et Affaires coutumières, avec l'expression de ma très haute considération à Kinshasa, Lingwala. Objet, dénonciation de la gestion opaque de la province et vol de sortie. À Son Excellence Monsieur le Gouverneur de la province du Sud Kivu, à Uvira. Excellence, suite à la crise persistante depuis votre interpellation par un député provincial en octobre 2025, Son Excellence Monsieur le Vice-Premier ministre, ministre de l'Intérieur, Sécurité, Décentralisation et Affaires coutumières, nous avait conviés à Kinshasa, ensemble avec le bureau de l'Assemblée provinciale du Sud Kivu pour des consultations. Anasema mheshimiwa, kutokana na hali ambayo sio nzuri inaendelea ndani ya province yetu ya Sud Kivu, na mbunge mmoja aliweza kutoa taarifa zake tokea mwaka 2025 kwa mheshimiwa waziri wa mambo ya ndani na pia tukaitwa sisi magavana pamoja na baadhi ya wabunge Kinshasa kwa ajili ya kwenda kuwekwa sawa. Vous vous souviendrez que le vice-premier ministre avait réuni pendant plus de 3 heures afin de trouver des solutions aux problèmes persistants dans la province de Sud Kivu. Unakumbuka kwamba mheshimiwa waziri aliweza kutukalisha chini zaidi ya masaa 3 tuzungumzie kupata suluhu ya matatizo ambayo yako yanaendelea jimboni mwetu Sud Kivu. Twende hivyo. Cependant, en dépit des recommandations du vice-premier ministre, des engagements pris lors de cette réunion, ainsi que de votre déclaration faite à la presse, il est à déplorer qu'aucune évolution n'a été constatée, aucune des recommandations arrêtées n'a été mise en cours. Tokea yote yafanyike na jinsi umekuwa ukiongea kwenye vyombo vya habari, hakuna hata kimoja ambacho kimeonekana kufanyika wala kuwekwa katika kuanza kufanya kazi. À cette occasion, vous êtes passé aux aveux non seulement de mon écartement dans la gestion administrative et financière de la province, mais également de la privation de mes droits et avantages dus à mes fonctions.
Hayo yote haitoshi, umeenda mpaka kuniweka pembeni kama vile msaidizi wako. Sina kazi yoyote, sifanyi chochote kuanzia pesa na nini, na hata pia haki zangu zote umezificha, umenyinyang'anya. Niko nasema hii iko siku hii itaripukaka hii, tuko naiona kwa mbali itaripuka hii. Aya, vous trouvez ci-dessous des éléments factuels et probants qui constituent de mettre à mal la cohésion gouvernementale et les pistes de solutions. Unaona jinsi mambo hapo yulu yanavyovuruga mambo na mambo yanakaa vibaya kabisa, na lazima tupate suluhu. Moja, manque d'attention à mes propositions quant à la dotation de l'Assemblée provinciale en adaptant au contexte de la guerre. Kushindwa kufuata mapendekezo yangu juu ya kupea vitu kwa bunge la jimbo kutokana na hali ambayo tuko nayo, hali ya kivita. Non respect des engagements solennels envers la population de nature à mettre en cause notre crédibilité devant l'opinion publique, et construction d'un micro-barrage de Malicha à Baraka, modernisation de la voirie urbaine dans la ville d'Uvira, Bukavu, Kamituga et Baraka, chèque sans provision au ETD. Hii nimeipenda hii. Kutokuheshimu makubaliano ya haki kwa wananchi kwa ajili ya kuweza kuwekea kwa ajili ya kuweza kujiwekea usawa kwa raia kama vile kujenga bwawa la kufua umeme maeneo ya Malicha, Baraka, modernisation de la voirie, kuweza kutengeneza ndole ya mapavage Muuvira, Bukavu, Kamituga, Baraka na sheke zinakwenda kwenye akujulikana. Po ya, ni vya mingi, tulishia kuya tatu, kuya hii ni ya pili. Tusome ya tatu afu tutakuja kumalizia. Ziko presque 10, ya ziko 10. Tusome ni ya tatu afu nije niongee, kisha kesho ndio tutaongelea sasa tukiwa na Rafael Roger Seko. Hii mambo ni mingi sana mpaka ukisikia inaleta mwili unasisimka kuona viongozi wakuu wawili wa province wanashtakiana, umoja anashtaki mwenzake baada ya kuchoshwa na vitendo vya mwenzake. Ya tatu nasema non respect de la parole donnée à ma personne comme votre premier collaborateur. En effet, plusieurs promesses données par les gouverneurs n'ont jamais été exécutées en raison de l'influence des personnes extérieures et cela dans la souci de nous diviser. Aya, aya, hakuna kuheshimu kauli ama personne comme vice premier ministre, yani comme votre premier collaborateur. Hakuna kuheshimu hata kauli za mimi kama mshirika wako wa kwanza. Of course, kwa sababu governor na vice gouverneur wale ni washirika wa karibu wa kwanza. Gouverneur hawezi kufanya hatua bila kumshirikisha vice wake, lazima wazungumze, wapange, bwana, kuna hiki na hiki, tufanyeje? Lakini yeye hampagi nafasi ya mwenzake kuweza kuzungumza, na hii yote ni kuweza kuleta influence kwa ndani ya nchi, na hiyo lengo likiwa ni kudiviser watu. Ina maana anachukua watu wamoja kwa upande wake na wengine wasiende kwa Jean-Jacques Purusi, na ndio maana kuna mtu wa cabinet ya Jean-Jacques Purusi aliniambia kwamba kuko mgawanyiko ndani ya cabinet ya Purusi na cabinet ya Jean-Jacques Elakano. Hata wakikutanana kwa manifestation yoyote ile, ukiwa mtu wa Jean-Jacques Purusi hauwezi salimiana na mtu wa Jean-Jacques Elakano. Yes. Ukiwa mtu wa Elakano hauwezi enda kuongea na mtu wa Purusi. Na hata kama kuna per diem yenye Purusi anatoa bila Elakano kuwepo, ina maana nyinyi watu wa Elakano hamtapata. Bifu kati ya viongozi wawili wakuu wa province. Hii inaweka wapi credibility ya province? Je, Elakano province, Elakano Jean-Jacques iko na raison Ama Purusi iko na raison? Qui a raison, qui a tort? Wakati viongozi wawili wanapigana hivi hadharani, ina maana washajaribu kutafuta moyen ya kusuluhisha ikashindikana. Inawezekana ni hivyo, washawahi kukaa chini, ministre wa intérieur ashawahi kuwaitisha Kinshasa, wakakaa zaidi ya masaa 3, wakasema okay, sawa, les mains sales se lavent en famille, tuachane na hivi, tuende tufanye kazi ça va ça va, mais après pale kuja kazi inakuwa iko ni bure. Nilikuwa mara mingi niko naambia Roger Seko Rafael kwamba je, haya mambo ambayo Purusi anafanya una uhakika nayo? Umeyaona? Unajua? Nilikuwa na maana yangu kubwa sana. Maana ilikuwa ni hivi, hauwezi kusikiliza habari za mtu mtaani mwenye haiko mtu wa mshambre akuletea habari za mshambre, haiwezekani. Lakini kwa sababu habari zinatoka kwa Jean-Jacques Elakano yeye mwenyewe ambaye yuko ndani ya chemba, anaijua nini kinachofanyika moja kwa moja. Watu wasema oh, hizi ni fake news. There is no fake news, iko signé na Jean-Jacques Elakano, signature yake iko pale, cabinet ya Elakano ndio imesaini hivyo. Haya yote ambayo yako yanafanyika kati yake na mwenzake hayakuanza leo, sawa? Hayakuanza leo. Nafikiri kama unasikiliza vipindi vyetu, tulikuwa tunazungumzia depuis zamani, tunasema ukiangalia sura ya Elakano na sura ya Purusi sana kutanana, hazikuwagi na bashasha. Hypocrisie ndio inatumika tu ndani yao ile kujaribu kuna nani, lakini ndani yao kabisa kila mtu iko na beef na mwenzake, na beef ni gestion. Purusi selon hizi habari za Elakano, Purusi anagérer vitu ye mwenyewe na iko na ya timu yake déjà mu cabinet mundani ya province yenye iko na privilégié